Leo ni kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Kanisa, kumbukumbu iliyoanzishwa na Papa Francisco mwaka wa 2018 na inasherekewa Jumatatu baada ya Pentekoste kwa kawaida. Sherehe hii inalenga kusisitiza nafasi ya Maria katika kanisa kutokana na kuwa mama wa Yesu na hivyo kuwa mama wa kiroho wa Wakristo wote. Maria mama wa Kanisa ni cheo kilichotolewa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita mnamo mwaka 1964 katika mkutano wa pili wa Vatikani. Mtaguso huu wa pili wa Vatikani ulimtamka Maria kuwa mama wa kanisa, lakini haikuwa imeingizwa rasmi katika kalenda ya liturujia ya kanisa hadi pale Baba Mtakatifu Francisco alipoifanya kuwa kumbukumbu ya lazima. Kwa mujibu wa tangazo rasmi, lengo la sherehe hii ni kukuza ibada kwa Maria na kusisitiza jukumu lake la uzazi wa kiroho kwa wafuasi wote wa Kristo. Katika maandiko matakatifu, nafasi ya Bikira Maria kama mama wa kanisa inathibitishwa na tukio la msalabani ambapo Yesu alimkabidhi mwanafunzi wake mpendwa kwa Maria na kumwambia, "Tazama mwanao," na kumwambia mwanafunzi, "Tazama mama yako," kama tunavyosoma katika Injili ya Yohani sura ya 19 aya ya 26 hadi ya 27. Hii inaonyesha jinsi Yesu alivyotaka Maria awe mama wa wafuasi wake wote. Sherehe hii pia inaunganisha na jukumu la Maria katika sikukuu ya Pentekoste ambapo alikuwa pamoja na mitume katika chumba cha juu wakiomba kuomba ujio wa Roho Mtakatifu, tukio ambalo linaashiria kuzaliwa kwa kanisa. Tukiangalia liturujia ya leo, masomo ya siku hii ya mwaka B, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na ile aya ya 20, linaloelezea mazungumzo ya Mungu na Adamu na Eva baada ya anguko, likimalizika na kutajwa kwa Eva kama mama wa walio hai wote. Takumbuka katika maandiko hayo ya kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, baada ya anguko Mungu anatoa adhabu, na mojawapo ya adhabu ni kwamba katika uzao wa huyo mwanamke atatokea atakayeponda kichwa cha huyo nyoka, na huyo sio mwingine kadiri wa tafsiri ya maandiko matakatifu ndiye mama yetu Bikira Maria, Eva mpya, ambaye ni mama
wa Kristo aliyekiponda kichwa cha shetani kwa kumshinda, kwa kushinda dhambi, kwa kushinda mauti yanayosababishwa na yeye.
Zaburi ya na kitikizano inapatikana Zaburi ya 87 aya ya kwanza hadi ya pili, ya tatu na ya tano, ya sita na ya saba, inayosifu Yerusalemu kama mama mataifa yote. Yerusalemu hapa ikiwakilisha kanisa ambaye ni mama yetu pia. Kanisa ni mama yetu na Bikira Maria ni mama yetu pia. Na mama Bikira Maria ni mama wa kanisa, ni mama wa Wakristo wote. Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi ya 34 ya siku ya leo inaeleza tukio la pale msalabani ambapo Yesu anamkabidhi Maria kwa mwanafunzi aliyempenda, akimaanisha kwamba uzazi wake wote wa kiroho wa kanisa ni wa Bikira Maria. Maria ni mzazi mkuu wa wanakanisa wote, ni mama wa kanisa, mama wa kiroho wa kanisa zima. Anaendelea kuliombea kanisa siku zote, na tunahitaji maombezi ya mama yetu Bikira Maria ili tuweze kufanikisha shughuli zetu mbalimbali za Kikristo na ili tuweze kufika mbinguni huko aliko yeye na mwanaye. Masomo haya yanasisitiza nafasi ya pekee ya Maria na uzazi wake huo wa kiroho unaoenea kwa waamini wote wa kanisa na kuwakumbusha waamini juu ya maombezi yake na utunzaji wake Bikira Maria wa kimama akiwa karibu na Mungu Baba, lakini pia na mwanaye Yesu Kristo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunapata yale yote ambayo tunayaomba kupitia mama huyu. Tusiache kumwomba, Mama huyu anasaidia sana katika mambo mengi na hasa katika ile sala ya Rozari tunayoisali, na tunamuomba Bikira Maria tusaidie tuweze kuongezewa imani, kuishi kama kanisa jipya lililozaliwa siku ya Pentekoste, kila mara kujifanya wapya, kujihuisha na kusali kupitia maombezi ya huyu mama ambaye tunasali naye kila mara katika Rozari Takatifu, ili aweze kutusaidia siku moja tufike mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.